Niseme wazi, sisi kama uongozi wa Simba kwanza tunamthamini sana Mwalimu Juma Mgunda, na sio tu kumthamini, tunamheshimu pia, kwa sababu ni mtu ambaye kwa ukweli kabisa ni mtu mwelewa na muungwana sana. Na leo nimetoka kuzungumza naye na nimemwambia maneno hayo ninayozungumza hapa na Watanzania wanaotuangalia hapa kwamba Mwalimu Mgunda ni mtu muungwana sana na mtu mwelewa sana na anaipenda Simba kwa dhati, na sisi hatulichukulii hilo kwa urahisi. Tunamheshimisha na tutamtumia sana. Mwalimu Mgunda yupo sana ndani ya Simba. Lakini niseme wazi kwamba klabu ya Simba inaamini kwenye mwendelezo, hasa kwa makocha wake wazawa, kuwa na mfumo ambayo italeta mwendelezo ndani ya klabu yetu, hususan tukiwa tunajenga timu zetu zote, nikimaanisha timu zetu za vijana, timu zetu za wanawake na timu yetu kubwa. Mwaka jana wakati tumeanza mabadiliko ya kimkakati, nadhani watu wengine hawakuelewa, lakini tulimtoa Mwalimu Matola kwenye timu kubwa, yeye pamoja na Patrick Rweyemamu kuwapeleka kwenye timu zetu za kutumia mahusiano yake vizuri ili kukuza mapato yake. Mpira ni gharama kubwa sana. Leo nimeangalia transfer market, klabu ya Al Ahly ambayo ndio namba 1 Afrika, thamani yake kwenye transfer market ni bilioni 93. Sisi klabu ya tano inatakiwa tushindane na mtu mwenye bilioni 92 kwenye kugombea wachezaji na makombe. Maana yake lazima tujenge mapato. Na hili ni eneo ambalo tangu nimefika Simba nimejitahidi kuhakikisha inakuwa ni sehemu mojawapo ya vipaumbele vyetu vikubwa sana. Kwa leo hii Watanzania tunaona ubunifu mkubwa Simba inaofanya kwa kushirikiana na Vodacom kwenye kuanzisha bidhaa ambazo ni tofauti kabisa. Ndio maana nirudie tena msemo tuliotumia, tumesema kubwa kuliko, na haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio tunaenda kufanya leo. Lakini pia nimshukuru sana kwanza wizara, na ndio maana Neema Msitha yuko hapa. Kwanza Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo imekuwa karibu yetu sana sisi kama klabu ya Simba, na tunajivunia hayo, na ndio maana mpira wa Tanzania unaendelea kupiga hatua kila siku. Kupiga hatua ya michezo haitegemei klabu yenyewe, inategemea sera za serikali, inategemea wizara imara, inategemea baraza la michezo lililo imara sana. Hizi ndio catalyst ya mabadiliko ya michezo katika nchi. Unaweza ukawa na timu imara, huna wizara imara, hakuna mpira, maendeleo ya mpira. Na pia nisisahau kumshukuru sana rais wetu, na ndio maana mara nyingine watu wanashindwa kuelewa kwa nini watu wanamshukuru rais, kwa sababu inatokana na dira ambayo inatoka juu kwa rais kwenda kwenye wizara zake na kwenda kwenye taasisi zake. Kwa ni dira ya rais iliyotafsiriwa na waziri, ambaye waziri naye inatafsiriwa na baraza la michezo sasa kupitia kina Neema kuja kwetu sisi kama klabu za mpira. Kunapokuwa na sera wezeshi kama hizi, basi na sisi vilabu tunashamiri sana, na hiki ndio kinachotokea Tanzania, na sasa ligi yetu ni ya 5 kwa ubora Afrika.
Ndani ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ipo Baraza la Michezo Tanzania, lakini hili baraza kwa sasa linanifurahisha kwa maana ya kwamba kuna watu wawili ambao ni watu muhimu sana kwenye tasnia ya michezo, lakini ni vijana kwenye nafasi ambazo wanazihudumu. Ni ngumu kuamini kama ni wao wanahudumu, akiwemo mtendaji mkuu Neema Msitha, lakini pia yupo kaimu mkurugenzi wa michezo Ali Mayai Tembele. Wao wanafanya kazi nzuri sana, lakini hapa naungana na Neema Msitha, yeye amekaribia kwenye jambo la Simba. Sifa kubwa ya kwako Neema ni mtu wa kuonekana kwenye matukio. Mimi matukio ambayo yanakuwepo na kukuta, matukio ambayo natazama kupitia.
Na hatimaye ligi imefika hapa hivi sasa, na leo wanakwenda kuchukua milestone nyingine kwenda kuungana na brand kubwa Afrika, Simba Sports Club, kutengeneza partnership yenye faida kwa pande zote mbili. Tuwapigie makofi mengi Vodacom. Wakati wanadhamini ligi ya Tanzania haikuwa inaoneshwa, kwa hiyo walifahamu kwamba hata mileage yao ingekuwa ni ndogo na hata wingi wa vyombo vya habari haukuwa kama huu, lakini kwa kufahamu ya kwamba wana wajibu wa kusaidia mpira wa Tanzania, wakaamua kuwekeza fedha Kama mdhamini mkuu na imelipa. Hivi sasa ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umekuwa na heshima kubwa. Kama si Vodacom kujivisha mabomu nyakati hizo, leo hii mpira wa Tanzania ungekuwa gizani, hakuna mtu ambaye angeuzungumzia wala kuutamani wala kupata mashine kama Jean Ahoua ingekuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini kwa juhudi za Vodacom kwa kipindi hiko, na hatimaye mpira wa Tanzania umesimama na leo tunajivunia. Hongera sana Vodacom. Leo tunakwenda kutangaza partnership, ushirikiano baina ya wekundu wawili kwa maana ya Vodacom pamoja na Simba Sports Club. Sasa kufahamu kiundani ni ushirikiano wa aina gani ama ni ushirikiano katika maeneo gani, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Grace Chambua, mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom, aje atueleze in details nini kipo kati ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro, mwenyekiti wa klabu ya bodi ya Simba, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya klabu ya Simba, mkurugenzi wa bodi ya michezo, mkurugenzi wa baraza la michezo, wawakilishi kutoka TFF, washiriki wa Premier Mobile, waandishi wa habari, habari za saizi. Sisi kama Vodacom tuko hapa leo tukiwa na furaha sana kwamba tumejiunga na Simba tukiwa kama technology partner kuwawezesha Simba kuwafikia washabiki wao mbalimbali. Sisi kama mnavyojua, Vodacom tukiwa kama mtandao namba 1 Tanzania, tuna wateja zaidi ya milioni 22. Tumewawezesha Simba kuwafikia washabiki wao. Sisi kati ya mambo mengi ambayo tunayafanya ni kupeleka gurudumu la maendeleo la kidijitali hapa Tanzania. Kwa hiyo ushirikiano huu na klabu moja ya Simba utawezesha mashabiki wao kupata maudhui yao ya burudani mbalimbali kwa njia ya sauti na kwa njia ya SMS. Itapatikana katika njia ya sauti IVR namba 0 F9 F10, ambayo ikiwa ni njia rahisi kabisa, pamoja na kwenda katika menu yetu ubonyeze star 149 star alama ya reli. Huduma hizo mbili zikijulikana maarufu kama Simba Mastori na Bando la Simba. Napenda pia kusema kwamba itapatikana katika simu zote za wateja wetu, simu janja ambazo zinajulikana kama smartphone, lakini pia simu za kawaida maarufu kama smart kitochi. Tunaendelea kutoa rai kwa klabu mbalimbali kuiga mfano huu wa Simba, kuja kwetu sisi kama wawezeshaji wa teknoloji nchini kuwafikia washabiki wao kwa maudhui ya burudani, michezo na kadhalika. Tunakaribisha klabu za Tanzania hata nje ya nchi kufanya hivyo. Vodacom tunaamini kwamba pamoja tunaweza. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Napenda pia kuchukua nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi waziri kwa kuwa na sisi leo hii, kushukuru uongozi wa Simba Sports Club, kushukuru wadau wetu wa Premier Mobile na wageni wote ambao mmefika. Vodacom, pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom Bi Grace Chambua. Sina shaka sasa tumeshafahamu nini kinahusiana na partnership hii kati ya Simba pamoja na Vodacom. Ni Simba Mastori pamoja na bando la Simba.
Fahamu mengi zaidi, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports pamoja na mitandao ya kijamii ya Vodacom na kunifuatilia mimi ili uweze kufahamu kinaga ubaga juu ya Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, naye aje atuambie faida ya hichi kitu ambacho kimezinduliwa hii leo, Simba Mastori pamoja na Simba Bando.
Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya Simba, katibu mtendaji wa BMT Neema Msitha, kaimu mkurugenzi mkuu wa Vodacom Grace Chambua, viongozi wa Vodacom, viongozi wa Simba, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba mlioko hapa na mlioko majumbani na Afrika nzima, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kuwashukuru sana kwa zawadi kubwa mliotupa ya wakati wenu na kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili kubwa lenye lengo la kujenga msingi imara ya mapato kwa klabu yetu, ikiwa na lengo la kutujengea uwezo wa kutekeleza dira yetu ya kuwa klabu bora barani Afrika. Tukiwa tunalenga kuwa klabu bora barani Afrika, ni vizuri kutambua kuwa rasilimali fedha ni nguzo muhimu. Tukitaka kuzipiku timu kama Al Ahly yenye transfer market thamani yake ikiwa ni bilioni 92.5, ni lazima tukuze mapato yetu. Klabu ya Simba imeendelea kubuni na kuanzisha huduma mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mapato na pia kuwapa mashabiki wetu faida na kuwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote walipo wanaohitaji kupata faida zaidi kwa ushabiki wao na wanachama wao. Tumekuwa na ukuaji wa kuridhisha wa mapato, kwani mwaka 2023 jumla ya mapato yalikuwa bilioni 19.5. Tunapozungumzia mwaka 2023, Simba inatumia financial year kama serikali. Kwa sisi leo ni tarehe 3 baada ya mwaka mpya wa kifedha, na tukilinganisha na mwaka 2022 ambapo mapato yetu yalikuwa 22/23 ambayo yalikuwa bilioni 13. Kwa unaweza kuona kulikuwa kuna growth kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo tunaendelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali, tukiwa klabu ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa rank zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari bado inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana nasi kwenye uanzishaji wa bidhaa hii. Hii ilikuwa ni safari ya ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na tunafanana kwa vingi sana. Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye Maendeleo ya soka ya vijana. Hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana. Lakini jingine la pili ambalo nieleze wazi, ambalo nadhani Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, yeye alikuwa muungwana kutokulisema, ni kwamba Vodacom hizi bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa, wote tupige makofi mengi sana, kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba tumekuwa tukitaka timu bora sana, tumekuwa tukitaja majina ya wachezaji bora sana waje, lakini kimsingi mtaji mkubwa wa klabu kama ya Simba ni mashabiki na wanachama wake.